Dada, mambo?
Poa.
Nikuite nani?
Rei.
Leo nasikia kwamba unatabiri 2-1, hiyo kwako inakaaje?
Sio hata 2-1, ni mbili tu tunapiga tu.
MKC Media.
Bana mpenzi mtazamaji wa MKC Media, mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Ya karibu katika kipindi chetu ambacho labda tupo pamoja na mashabiki wa D1 moja, kwa namna moja au namna nyingine naweza kwenda kuwaita ni mashabiki sugu, ambako watakwenda kutoa yao maoni kulingana na mechi ambayo itakwenda kuchezeka Electra, ambako kwa namna moja hapa kwetu nyumbani tunakwenda kuita ni dabi. Na tutakwenda kuwasikiliza, tutakwenda kujua utabiri wao wanasemaje dhidi ya maadui yao ambao kwa namna moja ni wapinzani sana kabisa. Lakini kwako ambaye wewe ni mfuatiliaji wa MKC Media, ni kusii ufanye kama una subscribe, like, comment na kushare, uwepo wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Dada, mambo yanaenda? Mko poa? Nikuite nani?
Piki.
Piki. Kulingana labda na mchezo wa leo ambako mpo pamoja na dadangu. Dada, unaitwa nani kwanza?
Dada sana.
Dada sana. Okay, kulingana labda na mchezo wa leo ambao labda utakwenda kufanyika kule chini Electra, nyinyi kama ninyi mnatabirije kwa upande wenu labda?
Tunatabiri kufunga tu.
Okay, zidi ya maadui wamepinzana kwamba labda watakwenda kuwashinda vikali kulingana na mchezo ambao utakwenda kufanyika kule. Lakini kwako wewe unapokeaje hiyo neno?
Ha?
Zidi ya maadui ambao labda ni timu ya GH Bilombe pamoja na mashabiki zao wamekwenda kusema kwamba kulingana na mchezo watakwenda kuwashinda, lakini kwako wewe labda ambaye ni shabiki sugu wa D1 unapokeaje neno hiyo?
Hamna wafungi kweli.
Okay, labda turejee upande wa kushoto ambao upo pamoja na madada zangu. Dada, mambo?
Poa.
Nikuite nani?
Rei.
Leo nasikia kwamba unatabiri 2-1, hiyo kwako inakaaje?
Sio hata 2-1, ni mbili tu tunapiga tu.
Ina maana ni 2-0 unakwenda kuwashinda. Lakini unaitwa nani?
Rei.
Ray. Okay, pamoja na dada yangu, mambo?
Poa.
Wewe kulingana na mabao ambayo unakuwa unasema kwamba 2-1, wewe kwako unapokeaje kulingana na upande mwingine ambao wamekwenda kusema kwamba ushindi utakuwa ni lazima?
Ni lazima na ni mbili tu. Ndio hivyo.
Okay. Lakini pia unakwenda kuambiaje labda mashabiki wa timu ya Bilombe kulingana kwamba na mchezo mzito ambao labda mnatabiri kwenda kuwashinda? Una neno gani ya kwenda kuwaambia?
Sisi kwanza tukiwafunga, neno ambalo nitawapa kwanza ni pole ya kufungwa. Nyingine ambayo naweza hapa wasijali. Wakati mwingine upo wanaweza funga zingine village, sio sisi.
MKC